Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin almab'uth ila thaqalaini wa alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi mtume wetu Muhammadin salawatu wasalamuhu alayhi. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza tunawapenda kuwapa taarifa maalum. Taarifa hii iwafikie kila yule ambaye anafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema kwamba tumeandaa dua siku ya tarehe 12 mwezi wa 10 2024 hapa ofisini kwetu. Dua hiyo itakuwa kubwa sana kwa watu wenye matatizo mbalimbali, wale wenye sihiri, wale waliokuwa wana vifungo, wale ambao wana matatizo katika masala ya ajira, wale ambao hawajapata watoto, wale ambao wana majini yanawasumbua, wale ambao wamepigwa chale za kichawi, wale ambao wana maradhi au wana wagonjwa wao wana mitihani mbalimbali. Basi tumeandaa dua hiyo itakayofanyika mwezi wa 10, ni dua kubwa mno. Sitaki ndugu yangu ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema uweze kuikosa dua hiyo. Itakuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo watu wako nyumbani, watu wako off. Kwa hiyo utafika hapa, lakini dua hiyo ina utaratibu wake maalum kuweza kuingia au kuweza kutufikia au kuweza we kufika. Ili kujua utaratibu gani katika kuingia katika dua hiyo, unatakiwa upige au uje katika namba hiyo ya WhatsApp ya 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Kwa wale watu ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake, wako Mbagala, Chamanzi, Kigamboni, Tegeta, Kawe, Buza, Tandika, wao watapiga namba hiyo kwa ajili ya kupata utaratibu. Lakini wewe ambaye uko London, uko Holland, uko Marekani na uko nje ya Tanzania, wewe vile vile unaweza kuingizwa wewe na mgonjwa wako katika dua hiyo kupitia namba yetu ya WhatsApp, ukasema assalamu alaikum Sheikh, mimi nimeona lakini na mimi nahitaji niingie katika dua hiyo. Tumeanza kuandika majina ya watu ambao wanatakiwa kuingia katika dua hiyo. Kwa hiyo wewe ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji kuingia katika dua hiyo, utaweza kutuma salamu, salamu alaykum, wa alaykum salam shekhe, naomba nipewe utaratibu jinsi gani ya kuingia katika dua hiyo biidhnillahi jalla wa ala. Hilo la kwanza. Lakini la pili, jambo letu la leo tutakwenda kuelezea shetani ambaye anasababisha usipate uzazi. Shetani ambaye anasababisha usipate uzazi. Na kusudia leo kumwelezea Arraqibu. Huyu Arraqibu maalum Shamharushi Alqadhi Albahariya, ni huyu jini Shamharushi Alqadhi Albahariya, jini wa kiume ambaye jini huyu anasababisha mwanamke, aidha mtu aliyekuwa katika ndoa au aliyekuwa labda hajaolewa, labda anatamani biidhnillahi jalla waala kuingia katika ndoa, lakini Mungu akamjalia akapata ndoa, mwanamke yule akapata ndoa au mwanamme yule akapata kuoa, lakini wakakaa ndani ya ndoa miaka 5, miaka 2, miaka 4 hawajapata mtoto. Tunajua Allahu yarzuku man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ndo anayetoa riski bila ya hisabu. Allah ndiye anayetoa uzazi kwa mwanadamu. Yahabu Allahu liman yashau mulukan wa inatha, Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka mtoto mwanamke na mtoto mwanamme. Kwa hiyo mtoto anatoka na Allah, tunajua hilo. Lakini je, changamoto ambayo unayopitia wewe mwanamke katika ndoa yako, changamoto ambayo unayopitia wewe mwanamme katika ndoa yako na kumpata jini, una dalili zote ambazo nitazielezea ndani ya ndoto zako, ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako. Umelala usiku, mwanamke ambaye usiku umelala umeolewa, anakuja mwanamme anakuingilia usiku, umelala unahisi unanyonyesha watoto, usiku umelala unahisi unakwenda baharini na mwanamme wa kijini anakwambia mimi ndo nimekuoa.
Unafanya naye tendo la ndoa, hali ya kuwa ukikaa ukifanya tendo la ndoa na mumeo, basi husikii wala humtamani mume, mume kumchukia. Lakini kwa upande wa mwanamme vile vile, yeye anakuwa hana hamu na mke, na usiku mwanamme yule anahisi katika kitanda chake anafanya tendo la jimai. Kwa hiyo kunaweza ikawa labda huna matatizo ya hospitali, umekwenda katika vipimo vyote vya ultrasound, umeangalia kwa mwanamme semen analysis, ukiangalia testosterone, ukaangalia prolactin zote ziko vizuri, sperms analysis ukaangalia sperms wako vizuri, kila kitu, lakini unaona hasa kwamba bado hujapata mtoto katika njia ambazo unatumia, bado hujapata mtoto na unajitahidi kufanya tendo la ndoa wewe na mkeo, lakini bado mtoto imekuwa changamoto. Na mwanamke vile vile na yeye anajitahidi kadri anavyojitahidi, lakini bado hajapata mtoto, na usiku anaota ndoto yupo amezaa, ananyonyesha, yuko baharini, sawa. Na hata hilo tendo akilifanya anaona maumivu tu, anaumia sehemu za siri tu, wala hamna ana hamnalo. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo nitakwenda kuelezea, linatokana na huyu jini Shamharushi al-Qadhi. Anaitwa Shamharushi al-Qadhi, ni jini katika hawa majini bahar au majini mahaba. Faljinnu ashaddu ghaira al-insani, mashetani wana nguvu, sawa, wakiamua kumfanyia ubaya binadamu. Sheikh anasema mashetani wana nguvu wakiamua kumfanyia ubaya binadamu, binadamu yule ambaye hana ibada, binadamu yule ambaye hana dua, binadamu yule ambaye hamkumbuki Mungu wake, binadamu yule ambaye hapendi kujikurubisha kwa Mungu, basi ashaddu ghaira al-insani, anaweza akawa ana nguvu. Na ndio maana katika ndoa yenu amekuwa yeye mwenye nguvu, ameikamata ndoa. Unalia huna mtoto, unalia hujazaa, unalia hujashika mimba, na usiku kuna mambo yapo ndani ya ndoto zako makubwa kabisa unayaota. Kwa hiyo ashadda ghaira al-insani wa huwa la yafahamu maana al-hubbi al-dhahira. Tujue hawa majini hawajui masala ya mapenzi, yani mapenzi yako wewe na mkeo ni mapenzi mengine. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu amejalia baina ya mke na mume mapenzi na mawadda, wanapendana katika mapenzi ya kibinadamu. Lakini jini atakupenda wewe binti, atakupenda wewe dada yangu, atakupenda wewe mzazi wangu wa kike kwa mahaba makubwa. Wala yafahamu maana alhubbi, hajui penzi lilokuwa la dhahiri la binadamu, maana anakupenda kwa mapenzi ya kijini, na ndio maana wewe umependwa na nani? Na jini, sawa. Illa yafhamu lughata alhubbi, isipokuwa jini yeye anajua tu kwamba kuna upendo, hajui mapenzi baina ya binadamu kwa binadamu, yeye anachojua ni upendo, sawa. Atamaliku walistihluli, na ndio maana jini yule amekumiliki alistihluli, amekumiliki katika njia, hufurukuti na ndoa yako, hufurukuti na mumeo, hufurukuti katika uzazi, hufurukuti katika mtihani mbalimbali, wala ndoa huna amani nayo, kwa sababu mawifi zako wanakutukana, sawa. Watu wa nje ambao umeolewa nao siku moja, leo washapata watoto, lakini wanakucheka kwamba huna mtoto, wanasema kwamba huyu shemegi amekuja kujaza choo. Wapo watu wao, subhanallah, hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala na hawajui unapitia changamoto gani. Na ndio maana nikasema hizi changamoto zako ndani ya tarehe 12 mwezi wa 10 biidhnillahi jalla wa ala tunakwenda kuzimaliza. Walistihluwata, kwa hiyo hajui wewe unapitia nini. Wa huwa yabuddu fi sabili dhalika, na ndio maana shetani huyu Shamharushi al-Qadhi katika njia hiyo, wa huwa tamlikan liman yuhibbu tamlikan kamila, na ndio maana anajimilikisha kwa yule anayempenda, anajimilikisha yeye kwamba wewe umeolewa, lakini stili usiku umelala unaota unaolewa tena, unaota una mume mwingine, unaota unafanya mapenzi na mtu mwingine, unaota usiku unafanya tendo la ndoa na mtu mwingine, kwa sababu huyu jini tamlikan kamila, amekumiliki moja kwa moja katika njia ambazo yeye mwenyewe anajua. Na mara nyingi atakuwa ana dalili. Dalili zake unaweza ukaota usingizini unakwenda baharini, unaweza ukaota upo katika mito, unaweza ukaota labda sawa unaingiliwa, lakini kuingiliwa kwako kule kwa nguvu sana, anaweza kukuingilia sehemu za siri, ndio ubaya wake. Wakati mwingine anakuingilia na hata mumeo anapokuingilia huhisi ladha ya tendo la ndoa.
Unakuwa unapenda, unakuwa una hasira za sana, kila wakati unakuwa una hasira, hutaki kuambiwa kitu na mume. Mume akiwa mbali unampenda, lakini akiwa karibu unamchukia, ugomvi ndani ya ndoa. Yani subhanallah, ndugu yangu, umeolewa au umeoa, haya hizi ndo dalili ambazo zinakuangusha katika maisha yako. Walidhalika najidu almar'ata almuashaquna. Kwa hili shekhe ndo anasema tunamkuta almar'ata almuashaquna, huyu mwanamke aliyefatwa na hili jini, hili korofi, sawa eh? Tashqa bihubbi laha, anakuwa hana upendo kwa mumewe. Wa alamati lghiri, na alama nyingine allati tastara minhu muqlalakan biikhtilafi almar'ata almuashaku au arrijali almuashaqu, wanakuwa hana mapenzi na mumewe, na hata mwanamme vile vile aliyempata jini huyu hana mapenzi na mkewe. Min haisu zawaji ala udamiha, katika kile kipindi ambacho wanachodumu ndani ya ndoa. Hebu niambie, mwanamme hakuhitaji kwa sababu mwanamme yenyewe mgonjwa, ana jini wa kike, na mwanamke vile vile mwanamme hakuhitaji kwa sababu mgonjwa, ana jini wa kiume. Mnaweza kupata mtoto? Hamwezi kupata mtoto sababu itakuwa kila mtu analala mzungu wa pili, mwanamume analala kushoto, mwanamume analala kulia, na ili mzae mnahitaji tendo, na hata lile tendo mkilifanya, kuna mwanamume ambaye kazi yake amesema kwamba hawa hawapati mtoto, nitahakikisha akitunga mimba na ila, akitunga mimba anakula jini, akitunga mimba anakula. Subhanallah. Na wakati mwingine mwanamke, ndugu yangu, unaweza kushika ukweli ujauzito, ukapata ujauzito miezi 6, mwezi wa 7 mimba ikatoka, ukapata ujauzito miezi miwili, miezi, yani kila mwaka wewe kazi yako mimba zinatoka, na dalili za usiku unazoziota ni za kijini jini ambazo zinakujia. Kwa hiyo ili upate mtoto baada ya kuomba Mungu, baada ya kwenda na hospitali na kukisha, lazima uje tarehe 12 mwezi wa 10 hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, katika dua yetu biidhnillahi, kwa kuweza kupewa mau thalji wal baradi. Kuna maji maalum ambayo tutakuja kuyatoa siku hiyo, yatakwenda kukusababishia wewe kupata ujauzito. Lakini kuna dua ambazo nitakuja kuzionyesha baadaye, zinaitwa tazqir wa tuhaddimuhu ala al-istighaq wal musagharati an-nuhusiyya. Hii ni dua maalum ambayo anafanyiwa mtu aliyekuwa hajapata uzazi, lakini uzazi ule hakupata kwa sababu kuna vifungo vya kishetani na kuna vifungo vya kijini na watu wabaya ambao wamedhamiria kumsababishia asipate uzazi. Kwa hiyo hii ni dua maalum kwa mtu ambaye anapata uzazi. Tunaendelea kuelezea jambo hilo biidhnillahi jalla waala. Inna taqallaba wajhika ila wajhi. Lakini jambo lingine, mtu ambaye ana dalili hizi kwamba hapati ujauzito, lakini kuna jini huyu, taqallaba ila wajhiha ila qabihun amamatin yuhibbu ikhtabuha faqad yara almuqaddimu laha. Yani mtu ambaye au binti au mwanamke ambaye ana matatizo ya jini hili, shamharushi alqadhi, ili jini bahar au jini mahaba, hata wakati mwingine anapokuwa anajitizama katika kioo, basi anahisi katika kioo kama sura yake inabadilika, yani sio sura ya kawaida. Na hata anapokuwa na mumewe anajiona anabadilika, mwili unanyong'onyea, au anahisi baridi, au anahisi kama kichwa kinamuuma, anahisi kwamba tafrani, yani akiwa na mumewe pale kitandani kuna dalili zinajitokeza tena za hasira, anahisi mumewe ampige kisu, wakati mwingine anahisi amtupe huko kitandani, yani hataki hata kuguswa. Unajua kuguswa katika mapenzi kuna mambo ambayo ya watu wazima, kwamba mtu anataka kumshika mkono basi kumbusu. Mtume anasema anembusu mkewe katika paja lake la uso basi amepata baraka na rehma. Lakini mwanamke anakuwa hatamani kufanya chochote kile katika ndoa, subhanallah, kwa sababu ya ili ibilisi. Qirarin yashkuru bi'iwajin fi fammiha, hatamani hata kuguswa katika maeneo yoyote ndani ya mwili wake. Wa thunnu aqli alasbabi, tena bila ya sababu, sio kama kuna ugomvi, anahisia tu kwamba anajiona tafrani. Mwanamke anajiona hajielewi, ndoa anaona mikosi, kwa nini akaolewa? Anatamani aachike, anatamani aombe talaka. Subhanallah. Na yazungumza haya kwa sababu kuna kina mama leo wataangalia video hii watakuwa wanalia Ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 30 wameishi katika ndoa, wamekuja kupata mtoto kwa mbinde sana biiradati llahi, kwa uwezo wa Allah. Wamekuja kupata kubeba ujauzito kwa mpaka mwanamke anajifungua. Ni mitihani mikubwa sana upande wa mwanamume, mpaka amekuja kupata mtoto amehangaika sana katika sehemu mbalimbali, hospitali na tiba mbalimbali na madua mbalimbali. Sasa wewe ndugu yangu ambaye dada yetu una matatizo haya, hujapata mtoto, una mitihani ya mtoto, basi insha Allah tarehe 12 mwezi wa 10 2024 ni siku yako, mafatihul faraji, ni siku yako ya faraja katika kumtoa jini huyu, katika kufungua uzazi wako, katika kukubariki, ili mradi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kujalie katika dua zetu, tukuja tukumuombee kwa Allah uweze kupata mtoto, aidha inasan au dhukura, upate mtoto wa kiume na mtoto wa kike, alafu tuletee ofisini kwetu tumtie baraka. Manake watoto lazima tuwatie baraka. Utaambia shekhe, baada ya ile dua ya tarehe 12 nimeshika ujauzito, niko Marekani huku nimeingia, niko Canada nimeingia, niko Ujerumani nimeingia, lakini alhamdulillah shekhe nimeshika ujauzito. Tuliwahi kuifanya dua hii, nakumbuka mwaka jana tukaifanya, mwaka jana tuliifanya Zanzibar, tulifanya Zanzibar mwaka jana dua hii biratbi zawaji, katika kuwafunga wale ambao, kuwafungua wale ambao wapo katika ndoa lakini wana matatizo ya uzazi. Hebu angalia katika majina ya watu 400 nakumbuka 72 ambao waliotuma katika masala ya uzazi, wanaume walikuwa 250, wanawake walikuwa kama 100 kama na kitu. Wanaume ndio walikuwa wengi, lakini wanawake walikuwa sio wengi, kwa sababu inaonekana kwamba kipindi kile ilikuwa tulipata wanaume wengi, lakini wanawake walikuwa kama 100 na. Sasa katika wale wanawake 400 nakumbuka wanawake 87. Wanawake hawa 87 waliweza kushika ujauzito katika dua ile tuliowafanya biidhnillah, na huko nyuma walikuwa ni mitihani. Kwa hiyo kizazi kilitokana baada ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, dua yako maalum. Kuna dua maalum ambayo inasomwa na itakuja kusomwa siku hiyo tarehe 12 mwezi wa 10 kwa wewe ambaye una matatizo haya biidhnillahi jalla wa ala. Kwa tunaendelea, waqad yaquma aljinni alashiqi, huyu jini ashiki ambaye anazuia kupata mtoto, au nubuthia biratbi zawaji ila zawjatihi la yanamu liqaa bainahuma, anazuia kitandani, anazuia usingizi uliokuwa bora baina ya mke na mume. Unajua mtu mwenye jini huyu anakuwa ana usingizi wake, anakuwa ana ufalme wake ndani ya usingizi, kwa sababu anapolala tu huwa anakuwa yupo katika mume mwingine. Kuota kunyonyesha tu yeye, kuota kuingiliwa, kuota kuzaa, kuota yupo katika mito, kuota yuko baharini, kuota yani anakuwa ana alliqa'u baina zawaji ru'ya, anakuwa yupo katika mamlaka mengine. Lakini na mwanamume vile vile anakuwa na yeye yupo katika mamlaka mengine, mamlaka ya Zaituna binti Iblisi. Anakuwa na jini huyu Zaituni binti Iblisi ambaye tayari mujarrab al-aqrabi ani zawajia, anamharibia ile ndoa. Mwanamume anakuwa hata akifanya lile tendo la ndoa spams hawatoki, spams wanakuwa hawana nguvu, hana nguvu za kiume, anakuwa sawa, hatungishi mimba. Kumbe kuna tatizo, analo tatizo ndani analiona, na pengine hospitali kaenda hana tatizo, lakini kumbe anaota ndoto mbaya, lakini vile vile anaota anafukuzwa, anaota labda yupo katika makaburi, anaota labda yupo katika sehemu za maiti, kwa sababu ya ule ubaya na ule uadui ambao anaopata. Wala ashiku jami'a lirajuli zawjatihi, na mwanamke vile vile anakuwa hataki tendo la ndoa hata kwa wiki mara moja, hata mara mbili hawezi kulitaka. Na kawaida ili upate mtoto ile mechi ifanyike pale, kwa sababu ni mechi ya halali. Wa innama bizawaji hifdhun min al-ahwa, katika swala la ndoa kuna matamanio. Kam min ni'matin tartahu kulla nufusi, neema nyingi zinapatikana pale na nafsi zinatahirika. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, lakini wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Kwa hiyo kuna neema ambayo tunaomba sisi na kizazi chetu na baraka ambazo zinatoka katika mitihani yetu, lazima tupate watoto. Lakini hii changamoto ya watoto inaweza kuwa wewe una huyu mkorofi, una huyu jini kiburi, maana huyu jini mahaba anakuwa ni kiburi, mkorofi, jeuri. Hasa hii jeuri yake, wallahi alazim, nitafute Sheikh Salum Damba. Unaweza kufika ofisini kwetu hapa hata katika kipindi hichi, ukapanda gari unapotokea kokote mpaka Mbagala, Mbagala ukachukua gari ya Kisemvule ukaja ukashuka hapa Magogo Matatu kwa tatizo lako hilo. Usingoje mpaka tarehe 12 mwezi wa 10. Lakini ukisema mimi niko mbali shekhe, Nahitaji dua nifanyiwe peke yangu, nahitaji na mimi niingie katika dua hiyo. Sina mtoto, nimehangaika sana, au nimezaa lakini baada ya kuzaa watoto wawili nikakaa muda mrefu sijazaa tena, na ninaota hizo ndoto shekhe, nahitaji, niko Amerika, niko wapi, Qatar, Omani, United Arabic Emirati. Na wewe unaweza ukaingia katika dua hii biidhnillahi jalla waala kwa sadaka yako ndogo ndogo sana, kwa sababu utatoa sadaka kwa ajili ya kununua vifaa, panatakiwa pachinjwe kafara, panatakiwa buhuri hapo za aina mbalimbali, kuna mashekhe nauli yake. Kwa hiyo sadaka itakuwepo kidogo, walau qalil, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunawafanyia haya kwa sababu ya Allah, hatutarajii malipo. Malipo tutayapata kwa Allah. Wewe ukizaa, ukimleta mtoto hapa akisoma, akiwa baraka, atakusaidia wewe na atavisaidia vizazi. Lakini cha msingi tu usikubali kukaa kizembe kwa sababu ya jini ili akusababishie usiweze kuzaa. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.